Africans wameshuka dimbani mbele ya Coastal Union, Coast wakiwa ndio wenyeji wa mchezo katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta huko jijini Arusha, na mambo yamekuwa mazuri zaidi kwa upande wa Young Africans ambao wameondoka na ushindi mwembamba wa bao 1-0, bao la kwake Jean Othos Baleke ambalo limefungwa dakika 45 za kipindi cha kwanza likadumu hadi dakika 90 za mchezo. Kitu kizuri kwa Young Africans ni mchezo wao wa saba kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara hadi sasa hivi, na wamefanikiwa kwenda hadi nafasi ya pili wakimshusha Simba kunako msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Young Africans wamefikisha alama 21 katika michezo yao yote saba ambao wameicheza yote wakiweza kushinda, na kitu kizuri ni kwamba hawajaweza kuruhusu bao lolote hadi sasa hivi. Ambaye yuko mbele pale Singida Black Stars akiwa amecheza michezo minane akiwa na pointi 22, advantage ya mchezo mmoja inamweka Singida kuwepo mbele ya Young Africans nafasi ya kwanza ya msimamo, lakini Yanga nafasi ya pili na Simba akishuka hadi nafasi ya tatu ya msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara akiwa amecheza michezo nane akiwa na pointi 19. Mambo ndo yako hivyo, Young Africans wapo kwenye kampeni yao ya kutetea ubingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu huu wa 2024 2025. Kama ambavyo kocha Miguel Gamondi aliweza kuzungumza, huenda watu wengi wakazungumzia kuhusiana na namna Yanga wanapata pointi tatu, ushindi mwembamba ukihusika kwa kiasi kikubwa, lakini kocha Miguel Gamondi kikubwa ambacho yeye anakitazama ni mabao, ni alama tatu muhimu tu ndo ambazo anazihitaji. Kama magoli yatatokea mengi ya kutosha itakuwa ni ziada, lakini kikubwa ambacho wanakifata wanapoenda uwanjani ni kusaka alama tatu muhimu katika michezo ambayo wanaenda kuicheza Young Africans. Umezitazama dakika 90 za mchezo, licha ya kwamba bao la kwake Jean Othos Baleke wapo ambao wanazungumza na kusema lilikuwa ni offside, kila mmoja anazungumza la kwake, lakini refali aliona kwamba ni goli halali na Yanga wakanufaika na kuondoka na alama zao tatu muhimu za mchezo. Maoni yako ni yapi? Lakini kubwa zaidi, kama bado haujaweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV, fanya hivyo ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu.